Imebidi shetani sasa akamate uchumi. Tunaposema uchumi, fedha, mali, na ndio silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kuchukua watu wengi kuwapeleka huko, na hii ndio silaha atakayetumia shetani wakati ule wa dhiki kuu, kwa sababu mataifa atashindwa kuleta suluhisho, kamata wafalme. Na ndio kama sasa hivi hiki kikundi cha siri hiki kinafanya kazi na kukamata falme za dunia hii, kinakamata tawala, na hiki kikundi kina pesa nyingi, na pesa hizo wamezikamata, wameziiba. Ni kikundi hatari sana cha siri. Hao watu hawaonekani wanavaa suti kama mimi, lakini ni watoaji wa kafara. Sio kama wanachinja, hawaonekani kwa sababu ni mtandao wa kiroho. Jamani, mnanielewa eh? Ninazungumza hapa mambo ya kiroho ambayo Mungu nimeambiwa niyaseme, kwamba kufanikiwa kunaanzia kwenye ulimwengu wa roho, sio kufanya kazi au kufanya biashara. Na hawa walichokifanya hawa waabudu shetani, wameanzia kukamata nafsi za watu kwenye ulimwengu wa roho. Pesa wamezikamata huko, mali wamezikamata huko. Sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kuomba ni vita kali. Labda sio muombaji, hakika muombaji unanielewa. Kuna vita kali. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba zungumza nguvu ya uchumi. Unajua ukiwa na uchumi unaweza ukafanya chochote, na mtu mwenye uchumi mzuri anaweza akaamrisha chochote. Na ndio maana tunaangalia mataifa makubwa mengine huko ya magharibi yanaamuru juu ya nchi za Afrika zifanye nini. Ukikataa masharti yake, naambia Bwana, sisi tutakusaidia, lakini msaada huu masharti yake ni haya, haya na haya. Nchi zenye nguvu, jamani, mnanielewa? Kwa mfano Nebukadneza, yeye katika utawala wake kule Babeli alikuwa ni mtu mwenye uchumi mkubwa, pesa nyingi. Kwa hiyo mataifa mbalimbali yote yalimwogopa Nebukadneza kwa sababu ya uchumi, sio jeshi, kwa sababu huwezi ukaliandaa jeshi kubwa bila uchumi mzuri. Kwa hiyo hata mataifa hayo ya Korea ya wapi ambayo yanatishia na silaha nzito nzito, uchumi. Na ndio maana kumbuka marehemu Rais akasema, jamani, vita ya uchumi ni kubwa mbaya kuliko vita ya kawaida. Mimi nilikuwa sijamuelewa. Lakini sasa nilipokaa nikajua kumbe hii vita ni kubwa kwa sababu inapigana kwenye ulimwengu wa roho, unagusa vitu vya watu wakubwa wakubwa. Kwa tunapozungumzia nguvu ya uchumi, hatuwezi kushinda bila kuwa na nguvu ya uchumi. Yaani huwezi. Huwezi. Sasa uchumi uliporomoka baada ya nini? Baada ya Adamu kukosea, ndio uchumi ukakamatwa na shetani. Yaani sisi tulikuwa na uchumi mzuri, tulikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya anguko, mali, fedha, dhahabu, kila kitu kiko kwenye himaya ya shetani. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini tunamshukuru Yesu Kristo. Baada ya anguko, Mungu akaweka mpango wa kurejesha hivyo vitu mikononi mwa watoto wake. Ndio Yesu akafa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Sasa alipofufuka, ina maana amefufuka kwa ajili ya kanisa. Sasa Mungu akawa ananiambia hiki kitu kimoja, ananiambia, George, liambie kanisa lazima liombe sana kwa habari ya uchumi, kwa sababu kwenye uchumi ndipo shetani amekamata. Watu wanamkosea Mungu kwenye maeneo ya uchumi. Watu wanakula rushwa ni kwa sababu ya uchumi mdogo. Watu hawatoi mafungu ya kumi, anatafakari uchumi mdogo. Sasa hivi watu wanawaza kwa habari ya ada, pango za nyumba, wamechanganyikiwa watu. Sasa mpaka leo inafikia mtu aje kanisani eti kwa sababu hana nauli. Hebu fikirieni jamani. Lakini sio kama anapenda, kaonewa huyu mtu. Sasa wewe baadaye kuja kanisani kulia na kuomba. Sasa haya mataifa makubwa.
Maana niliwaambia wakati ule, jamani, tuombee Marekani, China. Nilionyesha yale maono. Na ukiangalia mfumo wao ni kugombania uchumi. Jamani, mnanielewa? Mtu mwenye uchumi mkubwa, hii ni vita. Vita hiyo ni hatari. Kwa sababu taifa la China linaibuka hivi, yani linapanda juu hivi kuliko mataifa mengine kiuchumi. Wao wanatengeneza mpaka mtu wa kijijini anaweza akamiliki simu. Mnanielewa? Wanatengeneza taa, mtu yote anaweza akanunua hata kama wa kijijini. Wewe utafanya utafiti tu. Fanya utafiti, vitu vya Kichina vimeenda mpaka vijijini, watu wana umeme wa sola kule. Na hapa anasema Mchina huyu jamaa. Kila unakwenda, jamani Mchina huyu. Hamsemi. Mchina huyu. Yeye anatengeneza vitu vya viwango vya juu, anajua akiuza Amerika simu ya milioni 3, milioni 4. Lakini anajua kwamba Tanzania hatuwezi kununua, atatengeneza simu mpaka shilingi 15,000. Na zipo. Si mnanielewa? Jamani, msione kama mimi nahubiri siasa, mimi nazungumza kiroho hapa. Niko rohoni kwa sababu Mungu ameniambia niseme. Ujue kwamba nini kinachofanyika. Sasa kama anaweza kukamata dunia, na sasa hivi duniani kote amekamata Mchina. Sasa kwa nini asiwe na vita? Ndio maana nimekuambia hivi, kama kanisa lazima tufunguke macho. Lazima turudishe uchumi uliopotea. Sisi hatutegemei mataifa, hatutegemei dunia. Sisi ni uzao wa kiteule wa kimungu, na ndicho Mungu alichoniambia. Sasa Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Nisome mstari wa 6 kwa sababu ya muda. Hapo nazungumza Yesu alipopandishwa juu kwenye ghorofa lile kubwa. Kwa nini nasema nguvu ya uchumi? Shetani hakukamata chochote, alikamata uchumi kwanza. Amekamata. Mstari wa 6, Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 7, anasema hivi: Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Ninapokuambia swala la uchumi la kiroho, shetani alianza kwenye fikra za Yesu. Sio kwamba alimpelekea vitu. Jamani, mnanielewa? Swala la uchumi linaanzia kwenye fahamu, kwenye akili. Hata unapobuni miradi hufikii tu unaanza wazo kwamba nitafanya mradi fulani. Sasa huko unakowaza, huko kwa mwenzako shetani anakufuatilia. Unaweza ukapata wazo kama huliombei halifanikiwi. Sasa hapa tunaona jinsi gani shetani anavyoonyesha mamlaka yake. Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yako. Kwa sababu gani? Baada ya anguko akakamata. Jamani, nataka niwaambie swala la fedha sio la lele mama, sio swala la kutafuta tu. Usipopiga magoti na kuambia, unaweza ukala nyasi. Sasa hivi jamani, tusipoomba watu watakula nyasi. Najua hili. Tatafuta majani ya mikorosho, sijui majani ya miembe mtafuta. Tunakoelekea, mimi sikutishi na kueleza kweli. Sasa hivi tunakoelekea, sasa hivi ni hali mbaya. Mungu akawa ananionyesha majumbani, watu wengine hata mlo mmoja ni shida. Hata mlo huu mmoja ni shida. Na alichofanya sio swala la Tanzania, ni swala la ulimwengu. Shetani amekamata. Anajua mtaingia kingi tu. Mnanielewa? Yaani utaingia kwenye 18 zake. Maana utahangaika, utatafuta pesa namna gani, utashinda mwisho. Jamani, sasa bwana kuna mkataba hapa bwana. Kubali. Kuna mkataba, fedha za bure tu kabisa hapa. Wewe unachotakiwa kusaini, kujiunga, kuandika hapa, jaza jaza, ujiunge kwa siri. Kwa nani anayekujua mchungaji wala hakujua wala wazee siri hiyo. Watu wanaingia kwenye vikundi vya siri vya waabudu.